Mimi nafikiri kwenye story ya hizo bana tumaliza, au kuna jingine unataka kuniambia?
Wewe, mimi povu bado linanitoka tu. Yaani ni wewe tu spidi yako ya kunioji. Mimi hapa bado tena, yani hapa ndo ni kama hita ndo imeanza kuchemka sasa. Yaani gari iko silence. Nasikilizia unakanyaga mafuta twende.
Mfano wewe ungekuwa Mbosso, unge saini tena mkataba, labda ungeendelea na uwepo au lisemalo lipo, wewe ungefanya kama ambavyo watu wanalisema?
Kwa maoni yangu mimi siwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Utakuwa ni kuto kujitambua, kwa sababu wewe unaona wenzio waliotoka wote wamefanikiwa. Wote wamefanikiwa, kaka zako Rayvanny kafanikiwa saizi, Harmonize kafanikiwa, wanazidi kupiga hatua, wanapiga mihela. Haya, mwangalie Rayvanny, mwangalie Harmonize. Huyo Mbosso ana gari gani ya kumfikia? Angalia magari yaliyopaki pale Konde Village. Wewe kwa akili yako unafikiri yeye Mbosso hatamani kuwa na yale magari aliyokuwa nayo nani Konde? Wewe unafikiri Mbosso yale maisha anayoishi Konde pale Konde Village, yeye huyo Mbosso hatamani hayo maisha? Kuna mtu asiyetamani maisha mazuri? Kuna mtu asiyetamani kumiliki magari yote yale ambayo anamiliki Konde Boy? Wewe unafikiri Mbosso anatamani kubaki pale? Unafikiri ni mjinga yeye ajiulize maswali? Hawezi tu kuja front kuongea, lakini katika nafsi yake na yeye anatamani kuondoka.
Anatokota.
Ei, kumewaka. Kuna fukuta moto kweli kweli, kama tanuri la matofali. Ushawahi kuona moto unaochoma kwenye tanuri la matofali? Unaweza ukasema ndani hakuna moto. Ingia, sogea kwenye matofali yale. Ndio sasa sogea kule uone. Ndio utajua kumbe moto unawaka na ushakolea siku nyingi humu ndani. Ni hatari.
Sasa
Moto unawaka, kiti hakikaliki huko, hawakai wakaelewana. Kwanza ni ugomvi kila kukicha. Wao wenyewe hawajakaa kwa amani. Ni ugomvi kila kukicha. Ogopa chawa mwenyewe kasalitiwa. Wewe ushawahi kuona chawa yule anasalitiwa? Tajiri kaandika statement mpaka kwenye nani Insta story. Puuzieni. Watu mpuuze chawa wake. Alishawahi kumsaliti chawa wake.
Rais atakuwa amekosea Baba Levo kuwa wa kwanza kuzitangaza hizo taarifa.
Unatangazaje wewe? Who are you? Chawa lazima uwe na mipaka. Yule amejisahau. Yaani Baba Levo kaenda kakaa kajisahau. Kajihisi sasa ile W ndo ya kwake. Ndo shida ya uchawa huo. Kakaa akaona kama W ni ya kwake vile anavyokaa na Simba karibu na nini, anacheka cheka, sasa yamemtokea puani. Tajiri kamsaliti. Sikule sikusalitiwa. Yaani tajiri kakupuliza, kaa pembeni huko. Kaa pembeni, hii none of your business.
Asubiriwe Mbosso na Simba mwenyewe.
Mimi na Mbosso mwenyewe ndio tutaongea. Wewe unaongea who are you? Peleka pua lako kana ni container la nani la kutoka China huko. Afikiri masiala hapo.
Sasa vipi leo nakuja kuona hasira sana ndo.
Sio hasira, tunazungumza uhalisia ndugu yangu. Lazima tuzungumze uhalisia, tuseme ukweli. Kumenuka. So, kumenuka huko kweli kweli. Kimenuka kukaliki.
Ila unahisi labda ni wakati sahihi labda kwa Mbosso pia kujitegemea mwenyewe, kufanya shughuli zake mwenyewe?
Ni wakati sahihi. Yeye tu anatakiwa apange mipango yake, aweke mipango thabiti, atafute management ambayo ina experience. Watu wengi wanafeli, anatoka kule alafu anataka kwenda yeye kama yeye. Wakina Rich Mavoko, wakina nani, walitoka wakataka waende kihuni. Ukitoka kule hakikisha unatafuta watu ambao wana experience, lakini watu ambao wako vizuri kiuchumi, wana connection, wakusaidie. Ndio maana unaona mtu kama Harmonize amesurvive, Rayvanny amesurvive kwa sababu wana watu ambao wanazijua hizo fitna. Muziki huu una fitna kubwa sana. Fitna sio lazima ya kupigana fitna. Namna ya kupeleka mziki wako. Lazima bongo ichemke ila iamke. So tu unatoa kawimbo tu kameenda tu. Unatoa kawimbo mtandaoni. Kuna fitna, kuna mipango lazima itengenezwe isukwe.
Kuna namna zipitie.
Lazima. Huwezi kutoa nyimbo kiholela holela. Unatoa nyimbo kama vile unavyouza karanga, unaenda babani unauza karanga. Si muulize Rich Mavoko, si yule pale. Anataka kutoa nyimbo kama muuza karanga anavyouza karanga. Subutu. Subutu, utaki kucheza na media, utaki kucheza na watu, utaki kucheza na wewe. Wafikiri yeye Simba kutafuta machawa kuwaweka pale, unafikiri haoni umuhimu?
Konde ana machawa kibao, unafikiri aone muhimu? Sasa wewe Rich Mavoko una ukubwa gani wa kumzidi Konde na Simba? Wao wametafuta machawa kwa ajili gani? Hawaoni umuhimu wa machawa. Wewe unataka uende kimungu mungu. Game ya sasa hivi haiko hivyo. Game ya sasa hivi iko kiteknoloji, watu wanaishi kwa ajili ya machawa na machawa na wenyewe wanaishi kwa ajili ya wao wasanii.
Si mzito kwake.
Si mzito. Nani?
Si kwa Mavoko labda apate cha.
Yule hawezi kazubaba. Awe mimi hata siwezi kufanya naye kazi.
Kwa nini?
Mimi nafanya kazi na mtu aliyechangamka, sio mtu alolala kaa uji. Nafanya kazi na mtu aliyochangamka. Mtu alolala kaa uji, nenda huko na kasinzie huko ulale mpaka kesho ukiamka wenzako wako Marekani, wewe uko nani? Uko Tabata.
Mbona Rich Mavoko katoa ngoma vizuri tu. Sasa hivi ana ngoma yake mpya, hata sijui ananipenda.
Ngoma gani?
Ngoma mpya.
Toa ngoma zile alizopigwa jeki na huyu Chino Wanaman. Ana ngoma gani? Ngoma ni zile alizopigwa jeki na Chino Wanaman. Baada ya hapo unaona kuna nini? Lazima ubadilike, kuna vitu lazima uvibadilishe. Game ya sasa hivi haitaki kwenda kimungu mungu. Eti kwamba we ni Ronaldo au ni Messi wa Bongo Flava. Who are you? Kuna Haaland saizi unatuambia Messi habari yao isha isha. Saizi kuna Haaland, kuna Mwarabu Mo Salah, Egyptian King. Wewe unakuja kutuambia Messi, Messi, Messi. Messi is babu nowadays playing in America football.
Leo nimechapa Kiingereza leo.
Niko vizuri, niko vizuri.
Sasa. Bana, wewe na H Baba naona kidogo mmejibizana jibizana kule Instagram, nimeona mara ameanza kuzungumzia unaenda kuchukua hela za bure na nini, na wewe umekuwa ukimjibu. Imekuwaje tena kati yenu?
Chibaba ni kama kuku mwenye mdondo tu. Chibaba ni kama kuku mwenye mdondo. Unajua mimi namuonea huruma sana Chibaba. Kwa sababu ukiwa unaishi maisha ya kukubali kurudi nyuma, wewe ni failure katika maisha forever. Ukikubali maisha ya kurudi nyuma, wewe ni failure forever katika maisha yako. Sio, unanielewa? Hii sio mara ya kwanza Chibaba kurudi Mwanza. This is not the first time. Na anapokuwa anarudi Mwanza ni pale ambapo maji yamemkaa shingoni. Mara ya kwanza alihiti, akahiti, akaenda vizuri, akawa talk of the town na zile mpenzi bubu sijui nyimbo gani kibao kula lazima kulala yali, akafubaa. Baada ya kufubaa kodi ikamshinda mjini. Akarudi Mwanza. Akakubali kuwa dalali wa vyumba vya 40,000 30,000 na kuuzauza viwanja. Baada ya hapo aliyemrudisha mjini alikuwa ni Konde. Konde kamrudisha mjini, kakosa fadhila, kakosa heshima kwa Konde Boy. Kaenda kule upande wa pili. Upande wa pili hawajui thamani yako. Umeelewa? Wakamtema kama Big G iliyoisha utamu. Twa sisimizi nao wakakimbilia. Haya sasa. Eti baba akavumilia, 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 saizi karudi tena Mwanza. We kwa nini kila maisha kikuchapa kidogo unakimbilia Mwanza? Are you a man kweli? Are you a real gentleman?
Au ana mashamba Mwanza?
Mashamba gani bana wewe? Kwa muda wote huu alikuwa hana mashamba. Huu muda wote huu anatamba tamba mara usafini mara Konde Gang, mashamba yalikuwa hamna. Yaani yeye mashamba au hizi stories za kipuzi kweli. Yeye kidogo unasikia nalima, nalima. Wewe huko muda wote ulikuwa unalima, ulikuwa wapi? Yani Chibaba leo anataka kutudanganya yeye mkulima. Yeye Chibaba na Masanja mkandamizaji nani mkulima?
Anasema kama asingedhulumiwa.
I'm saying Chibaba na Masanja mkandamizaji nani mkulima? Masanja si yuko mjini 24 hours na si mkulima. Ukiona wewe mkulima unakesha shamba ujue huna hela. Hasa mkulima anakesha shamba. Unakesha yule pale Masanja mkandamizaji analima mpunga. Umemwona anashinda shamba yule? Kaweka watu huko anawalipa. Huyu hana hela. Kilimo chake ni kile kilimo cha duni kile. Kilimo duni. Kilimo unalima mwisho wa mwaka unapata 600,000. Hazaje tu hata mwenyewe na mwajiri Pimbi Empire. Kilimo unalima unapata mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka 600,000. Haja hata mimi ni mwajiri Pimbi Empire. Hiyo 600,000 tampa.
H Baba.
Hana jipya. Nimempiga mawe katulia. Make kaanza kusema oh sijui wewe chawa, sijui mnaokota kwa Jodevi, ndio sijui mnapenda hela za bure. Hapa ndo napotaka kupajibu vizuri. Unaniambia mimi napenda hela za bure kwa Jodevi. Do you think mimi naenda kupata hela bure kule? Mimi ni brandi. You understand? Nikipata pesa sipati pesa kwa bure.
Naipata pesa kwa sababu ya umaarufu wangu, naipata pesa kwa sababu na deserve. Nimeijenga brand yangu, nimeitengeneza brand yangu. Hata Jodev na yeye anapokuwa na Mr Pimbi, kuna namna ambavyo hata yeye anakuwa yuko proud of. Na ndio maana nikikanyaga hivi, Mr Pimbi mzee wa fact, njoo upige fact kidogo hapa. Why? Anakuwa yuko proud of. Ni brand ndio inasababisha pia nipate pesa. Sasa ukiniambia mimi najipendekeza, mimi sijipendekezi na wala sipati hela za bure. Nimejenga brandi kwa miaka mingi sana. Nimetabika, nimetumia a lot of money ambayo ningeweza kuinvest katika biashara zingine, huenda size ya somebody else. Lakini mimi nikainvest kutengeneza brand yangu. Leo ni kila pesa kwa sababu ya kutengeneza brand yangu, unaniambia nakula hela za bure. Nakula hela za bure. Yaani mimi nikienda kusaini dili la ubalozi nikapewa labda milioni 20 kwa ajili ya ubalozi tu. Leo hii mimi ni balozi wa Tigoan Nursery Primary School. Sawa. Watoto wangu wanasoma bure mpaka wanamaliza darasa la 7. Ada almost milioni 3. Wanasoma bure watoto wangu. Umeelewa? Sasa utakuja kuniambia kwa sababu mimi ni balozi, utaniambia hizi eti ni hela za bure au watoto wangu wanasoma bure? Mimi ni brandi. Kuwepo pale shule kuna vitu vinaongezeka. Kuwepo pale shule wazazi wanapenda, wanavutiwa, watoto nao wa shule wanavutiwa na wanapenda kuniona pale shuleni. Kwa hiyo na watoto wangu wanakula jasho la baba yao, hawasomi bure. Wanakula jasho la baba yao, hawasomi bure. Sasa mtu aje akwambie tu na watoto wako wanasoma bure, hawasomi bure. Wanasoma kupitia brand ya baba yao.
Labda H Baba kwa sababu tu amedhulumiwa labda.
Haya, Chibaba sasa amerudisha mpira kwa kipa.
Sasa amedhulumiwa lakini na bosi wako.
Na nani? Yule kachanganyikiwa. Muda sio mrefu mtaanza kumsikia anasema hata kule usafini kazulumiwa. Si wamemwita kule wamemtema. Muda si mrefu mtaanza kusikia nimewekeza hela zangu kule beti, mwisho wa siku nimepigwa chini. Kule nako atasema kazulumiwa. Haya, aseme kule nako kazulumiwa. Eti baba ana damu ya kunguni. Mimi nawaambia hivi leo, eti baba ana damu ya kunguni. Wewe huwezi kuwa mtu mmoja unatemwa na lebo zaidi ya mbili. Ulikuwa chawa Konde Boy, umetemwa, umetoka, umeenda usafini kule. Tena kule kamkuta Baba Levo cha Mapua. Mapua yule kashawekeza kila kitu, kamloga Diamond mpaka basi. Kaenda kule kashindwa, karudi huko. Ana damu ya kunguni H Baba. Yaani H Baba, yani hata Mario hajakuokota kusema kwamba basi H Baba njoo hapa unizungumzie. Anamuokota nani? Doto Magari. Unasema mjini hakuna hela. Unasema hela za bure, wakina Doto Magari, wakina Mr Pimbi wanaishi maisha. Wewe unasema unaongea vitu gani eti mkulima, mkulima wewe? Unajua wakulima wakisema watoka wakulima, wewe Chibaba mkulima. Eti baba maskini kaenda kulima kile kilimo cha mkono.
Mr. Pimbi, shukran sana baba. Shukran.
Na mumfikishie salamu zangu Chibaba. Eti baba, nina mabomu yako ya kutosha. Nina madhaifu yako nikiyaweka hadharani, wallahi wabillahi utahama nchi. Au unaweza hata ukajinyonga. Utahama nchi. I'm warning you, na kuonya. Nikifungua hichi kinywa changu nikalopoka ninayoyajua kuhusu wewe, utahama nchi.
Madhaifu gani haya?
Na mstili. Nimempa warning. Akirudia tena kuja kwenye ukurasa wangu kuja kucomment utumbo, nitalipua. Nitalipua.
Bana, shukran sana Mr.
Wala mzee baba.
Mama, na hii ni Bongo 24, till next time. Ciao.